Lakini sasa afande, unajua sasa inaendaga hivi, saa zingine mtu anaweza tense, unaweza shindwa, pengine mambo inaweza kuja.
Hata ukitense utashikwa bado, utapelekwa kwa wakubwa. Hao wakubwa sisi we are one of them. Kama si mimi tunajuana na wenye mtapelekwa huko. So wewe vile nakwambia ndio unafaa ufanye.
Sasa afande, unajaribu kusema naweza jipeana ndani alafu naweza nitoa bado?
Ah, hata mimi sikuji. Napiga simu hiyo kijana atolewe saa hii tu. Hiyo hiyo, mama hiyo tu kijana. Nimetoa watu wengi sana. Kwani unafikiria
Afande, hiyo inanipatia strength sana.
wewe si unajua madili tunafanyanga?
In other words, nilikuwa nataka tu kujua, ilikuwa nataka tu at least nisikie kutoka kwako kwamba wewe ndio mkubwa hii mambo yote na mimi tu ni errand boy.
Mm. Exactly.
Yeah, sasa unajua afande,
Wewe sasa ni mtu wa ground.
mimi ni mtu wa ground. Unajua mimi hii mambo unasema niende nimalize kazi. Sijawahi maliza, ndio maana unaona nashindwa. Hizi mambo zingine naweza fanya in personification hizo niko sawa jameni.
Mimi sikuleta wewe kwa kufanya kitu nimekwambia mkuu. Mimi ndio kusema huku Nairobi.
Naelewa afande, lakini
Mtu asikupea uoga za ujinga na mtu anakuitizia unachukua namba yako unaniletea tunamtafuta kwake usiku.
si huyu msichana pia nimejaribu kumpigia simu namba yake ingii, nashindwa sasa, sijajua ni wewe
Hiyo ndio unafaa ufanye hiyo kazi. Hiyo kazi ni yako. Sasa unafaa utafute msichana ujue ako wapi.
Sasa hata namba iendi through, nikijaribu hata pale mali ulisema hiyo direction ulinipatia vizuri, nimeenda msichana yuko huko.
Wacha nitakutafutia namba.
Kwa sababu niliuliza msichana fulani hapo jirani, nikaambiwa sijui mara alihama, alienda kwa sister yake, sijui alienda kwa auntie yake. Sasa
Wacha nitakutafutia namba. After kutafutia namba nitakutumia umtrack nayo.
yes. Nilisikia marumas mara afande sijui ameenda nyumbani, mara afande, kumbe afande ako tu Nairobi.
Sasa hiyo ni ujinga mkuu. Unaona kuna ujinga zingine, kuna ujinga zingine hata usifai kufuatilia. Huyu ni wajinga, nao ni watu wana spread rumors.
Yes.
Na kama wanataka kama wanasema hizi rumors sijui nini, lakini tunajua wewe si unafuatilia hizo channel za utakataka. Si unajua nini imefanyika?
Juzi nimeanza kuzifuatilia sasa.
Na hata
Nimeona kazi yako.
hao maaskari si mimi natuma
Yes sir.
na hata wewe si nilikutuma na wewe si IPOA officer na si hata hao si maaskari.
Yes sir. Najua.
Si wewe unajua vitu tunafanyanga.
Lakini afande wewe pia uko na connection man.
Mimi ni mtu wa mkono refu.
Wewe uko na connection. Wewe sasa ndio serikali.
Mimi nimefanya mambo hii serikali nimekaa sana.
Wewe sasa.
Na hata kuna siku kuna vile waligundua wewe si IPOA officer. Unajua huo mwenye alikuseti ni huyo real IPOA officer mwenye they know IPOA officer. Yule jamaa alienda kwa system yao wakapata wenyewe ya huko huko.
Yes.
Na hapo ndio nilileta ngori akasema oh, Dina akaanza kusema ah, nimepata like lakini unajua sasa mimi nenda nikafanya mambo zangu.
Ukarabati moja mbili.
Ya, na hala naweza kufanya kuwa IPOA officer. Lakini wewe sasa ni personal IPOA officer.
Hey.
Lakini mimi naweza kuambia kuna mjinga jamaa, kuna IPOA officer mwingine ni mjinga, lakini tuko na arrangement tuone vile anaweza pewa transfer. Tunataka kumpeleka place mbali. Unajua Lodwar?
Najua Lord wa afande.
Tunataka tu plan apeleke huko ama peleke Turkana ndio ateseke zaidi. Huyo Mr. Deno.
Wewe ndio utasukuma hiyo maneno.
Na nataka kusikia hiyo maneno apeleke Lodwar juu jamaa amenifuatilia sana. Na yeye ni junior kwangu. Unajua sitaki kummaliza. Nataka nimmalize by kufanya apewe transfer.
Yes.
Nataka nimmalize by kufanya apewe transfer apeleke kama si Lodwar ni Turkana.
Hey, hiyo utakuwa umefanya kazi.
Ili ateseke huko.
Na afande, unajua hakunaga mtu anafanya kazi. Hakunaga mtu anafanya eh?
Unajua yeye ndiye aliharibu plani yetu. Sasa ingekuwa umechunguza kila kitu iko kwa simu yake.
Ilikuwa sasa hii ningekuwa nimeweka kila kitu.
Ni yeye alikuja akaambia watu, alienda akaangalia kwa system yao akapata wewe si IPOA. Lakini sasa nasikia hata unaonanga vitu zinafanyika.
Nimejaribu kufuatilia fuatilia mambo hata imechemka.
Kama unaweza ona, mimi ningemuita kama ungeona huo Mr. Unaitwa aje huo mjinga Dennis, mwambie hata transfer yake tuna process saa hii. Na sipochunga
Transfer letter yake iko motoni.
kuna video nilimtumia nikimuona achana na mimi. Usipochunga walai atajipata Lodwar ama ajipate Turkana ateseke huko.
Maybe as a friend, maybe were these actually mere threats ama they were statements?
Unajua even him is a threat. That guy is a threat to me.
So ilikuwa ni mere threats ama ulikuwa unamhakikishia hiyo ni kitu itafanyika?
Juu nani Udeno?
Yeah, hiyo mambo ulikuwa umemuona ilikuwa tu ni threat ama ulikuwa unamaanisha?
Mimi namaanisha so wewe unajua tukipanga tumepanga.
Eh, ukipanga hiyo imeingia.
Bwana, acha hiyo mambo tumejua. Mimi nikipanga nimepanga na sitarudi nyuma.
Lakini afande, unajua kila mtu unajua pia hizi vitu zote ni politics. Sasa unajua hakuna politician yoyote anafanyaga mambo bila a bigger aim.
Ah,
Sasa we goal yako kubwa kwa hiyo kitengo chako, hii hali yote, hiyo bigger goal ni gani?
hiyo sifai kwa mkuu. Hiyo sasa hiyo pia kujua kama
Mm? Sasa si ndio at least pia mimi nikiwork na wewe na work based on the vision.
we angalia ufanye kazi ulipwe. Vision yangu ufai kujua. We fanya kazi nikulipe. Na ujue watu wa kufanya kazi ni wengi. Na hata wewe ukijaribu kutoana siri kidogo na kumaliza.
Lakini afande, mimi nilikuwa naomba pengine this time nitolee kwa stipend niwekwe tu on maybe a fixed basic salary.
Exactly. Hiyo ndio tunapanga mkuu.
Ndio at least sasa pia mimi nitakuwa nafanya kazi kwa motisha.
Ndio nataka nikuweke ukuwe on salary.
Eh.
Hiyo unajua kuna deals zingine watu wanafanyanga huku nje.
Eh.
Ya sasa itahitaji sasa at least tukunini tukuweke hapo kwa hizo deals like unafanya kwa serikali indirect, lakini uko kwa serikali.
Mimi hata ukiniweka nikuwe secret service, afande, mimi siwezi kukuangusha.
Ah, ulianguza ile wakati nikutuma kwa devu mwenzana na hao watu. Sasa tunajua ulianguza, lakini hapo siwezi kublame juu ulienda hapo nikutuma huko kama IPOA officer
Na nikaenda na nikafika.
na ukafika, lakini yule jamaa yule IPOA officer alikusaliti. Unajua huyo jamaa nimemtafuta sana akanishinda kumpata, lakini niliacha sasa. Kama hawezi ni join, let me now fight him.
Sasa afande, mimi niko na idea.
Yes.
Naweza nikakuchorea hiyo in the next 3 days nikuchoree vizuri venye tunaweza kuta huyo mtu sasa. Tukijua mali atakuwa sasa, mimi na wewe tufike hapo tumkute, tumkute.
Hiyo ndio nataka. Sasa sasa umeanza kuongea bwana. Hivi ndio mambo natakanga na mbona hukuanza ama uplan?
Sasa naweza chora hii kitu vizuri, tumkute tu mahali pengine ameng'edha tu mahali, alafu sasa tunamkuta inakuwa na an ambush.
Hiyo ndio nataka.
Kwa sababu wafai afande, wewe ni jina kubwa bwana, jina kubwa mtu afai, wewe ni kigogo bwana.
Unajua vitu tumefanya huko Nairobi.
Wewe ni kigogo bwana, afai mtu akubeba ujinga bwana.
Sasa unajua huyo jamaa
Eh?
achunge sana, achunge sana, anaweza maliza na atupe huko Yala.
Bwana, unajua mambo kwanza ile unakumbuka ile mambo ya hata zile mili zenye zimeenda kwa maji, zile zimeenda kwa mto.
Achana nazo hizo sasa ni zetu. Unajua sasa hizo tunafaa tuongee physically. Unajua mambo na Safaricom wanaweza kuwa wanaturecord huko ndani hujui. Kenya unajua serikali iko na mkono refu hadi kwa Safaricom. So fanya aje? Fanya aje? Hizo mambo tutadiscuss hiyo siku. In fact hata hatufai kwenda mahali. Unafaa ukuje in the next 2 days tupatane.
Yes.
Unajua sasa umeanza kuongea. Mwenye nataka kumaliza ni huo Deno kwanza. Juu ananifuatilia, anajua huyu jamaa kuna information sana. But being that mi pia niko na credits, I'm a criminology student.
Yes. Yes.
Kuna vile hawezi nifikia.
Sasa afande, juu ya hiyo maneno juu nimetoa idea mzuri. Mimi hata nikikula kanyama hii usiku afande siwezi lia. Najua wewe mfuko yako.
Nyama gani ama nitakutumia, nitakufanyia kitu, fanya kitu.
Afande bwana, unajua sasa ndio maana tuko hii Nairobi bwana. At least na pia nilikuwa naomba afande kama unaweza nisaidia niweze kuhama nipate kanyumba mahali kuna security mzuri.
Ni wapi unaweza kwenda?
Lakini hiyo tutaongelelea.
Sawa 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 sawa. Si hiyo maneno tumemaliza?
Hiyo tumemaliza afande.
Sawa, ukuwe na next time ujipange, tuone kama tunaweza malizana hii issue ya msichana. Inanipea stress mkuu.
Hiyo nashughulikia immediately after the end of this call afande.
Exactly. Fanya hivi.
Sawa sawa afande.
Kuwa na nice time.
Thank you.
Na ujaribu. Na ujaribu.
There is.
Although simu zako zote mimi niko nazo. Ujaribu. Na utaenda hata hiyo utaenda kwako. Naenda nayo katika custody. Hakuna nipatie simu.
We, mambo gani unaulizia ati kuhamishwa?
Nilikuwa najaribu tu kumwambia,
Ako na interest, eh?
Ofisa, huyu mtu usimwachilie.
Huh? Ah, naenda nayo custody.
Huyu mtu usimwachilie.
Siwezi.
lakini afande, si nimejaribu at least ndio hiyo, ndio maana nimepanga.
Ni sawa umejaribu, lakini kwa magani?
Lakini conclusion kwa mahali unasema atutafutue nyumba, sijui ame
Umejua these people maybe wanaongea in codes. Labda hata venye wameongea hivyo vizuri, labda jamaa najua. Kuna venye wao wanaongea in codes.
Hapana.
Eh.
Hakuna.
Hehe. Umeona hii?
Hey, my God.
Unaona hiyo?
Hmm?
Ako na hidden agenda. So hata nilikuwa nataka ile kitu nilikuwa nataka nani, amka. Twende nani. So fanya hivi.
Yes.
Tunaenda station wewe. For now you are done. Yeah.
Na unakaa unafaa watu kuwe pastor.
So unaona hapa kama pastor.
Hmm? Unafaa kuwe hata pastor. You are smart in town and you are doing nothing, conning people. Hmm?
Afande, sasa mkinipatia nafasi mimi nitarudi hata kanisani.
Ndio tunataka.
Hapana. Hakuna penye unaenda saa hii.
Saa hii you are
You are under, not even now, let me say you are under arrest.
lakini kutusaidia na hii maneno, yeah? Tukienda through na Kiplanyash, hiyo nayo itakuwa sawa sawa, utakuwa
Na tumpate.
Yes, afande.
part of us, hata kazi utatafutiwa. Hiyo ujinga na
Because you are smart. We want smart people in the force like you.
yeah,
Lakini sasa unatumia usmartness yako vibaya. Are you getting me?
Yes, sir.
Ni ile tu mimi sinyoroshangi watu, ningekugonga vibaya.
unanipata? Ah, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye.
Wewe ndio unatuma kwenda kuua watu, si ndio?
Hapana, hapana.
Ha?
Sijaua mtu bado.
Si nimesikia ukisema story ya Kware.
Nikuulize, ni wapi mnatupanga watu mto? Unajua ni siri ingine ametupatia.
Ha?
Ha?
Au kuona ama ulisahau tu tunasikia?
Yeah?
But afande, kila kitu nilikuwa najaribu kufanya ni ili yeye pia aweze kuongea mjue mahali ukweli iko.
Sikiza nikwambie.
Yes, afande.
Kuna siri ingine nimesikia kwa mto. Hiyo nayo nimepoint. Utanielezea kabisa. Sawa?
Yes, afande.
Hiyo nayo uniambie kila kitu yako yote, niachie yeye. Nenda naye station. My friend.
Huyu hata sasa sio custody.
Kifua na pasua hii.
Huyu si hata custody, huyu weka ndani mpaka siku yenye atatuledi huko.
Sawa? Sikiza, unajua kuna ile. Ah, unajua hawa leo ni lini? Hiyo ni siku 3. Tunapeleka faili kotini, iende wafanye nini? Faili yake. Ndio tupatiwe na court masiku ya kukaa ndani. Sawa? Hao ni wakora. Hao ni wakora. Tuandike barua kwa court.
Ati uame. Labda hiyo ni code.
Kuna
Wacha nikwambie, ofisa.
no, siwezi mwachilia.
Mimi kuna kitu nimerealize. Unaona wakati ambapo anamuuliza,
Hiyo ujinga utaacha bwana. Hiyo kichwa yako imebeba ni smart, lakini hii ni ujinga umebeba hapa. Sikufichi.
Imagine anamuuliza ati unaweza nitafutia nyumba mahali safe ni ame.
Ya? Ate ame.
Hiyo ni code. Hiyo kuna venye huwa wanazungumza. Na ukasikia huyu jamaa akacheka.
Tuwe nyamaza. Akanyangia tu yeye. Nani? Sawa.
Ni nini mnaficha?
Hakuna afande.
Mimi mnapiga saa yuko kwa mikono yetu. Si mwambie umpigie, mwambie umeshikwa akutoe mahali tuko.
Si amesema anaweza akakutoa? Na usidhubutu. Si simu zake umeshachukua?
Ndio hizi zote. Hakuna kitu kingine. Na watu kwani?
Ah.
Hey. Hizi simu za yenyewe.
Uko na simu tatu.
Yenyewe. My brother. Hizo ni za
Si ni call. Hii ni simu ya lawyer. Hii ni ya IPOA.
aya poa.
Hii ni ya landlord ama office surveyor. Hii sasa ni ya surveyor.
Eh? Nani? Wewe ni mabuzi, tuingie ngari baba.
Hey.
Hebu tuende tuingie ngari.
Gari yangu imebaki huko.